Kunywa.
Naitwa Dr. Michael Wambura, General Practitioner. Nafanya kazi kituo cha Jafari Polyclinic.
Leo tunatamani kuangalia sana kwenye suala la mtoto na hasa kwenye mambo ya urembo kwenye sekta hii ya kusukwa. Na ni sahihi kuanza kabisa mtoto kusukwa?
Yes, kwa sababu kama swala la urembo wa kawaida haina changamoto mtoto kumsuka, lakini itategemea yupo kwenye umri gani na mazingira gani ambayo mtu huyu anatumia kusuka na vitu vitakavyotumika. Nadhani unafahamu nikisema kwenye kusuka kuna mambo mengi. Kuna mafuta unayopaka, sijui zile chemical unazopaka, unaweka labda nywele bandia au nini, inategemea unamsukaje. Na naangalia kwa mfano mtoto wa miaka 0 mpaka 3 ana nywele fupi, si ndio? Kwa ukijaribu kulazimisha kumsuka unaweza kukuta unavuta nywele zake sana, mwisho siku unamuumiza. Maana nadhani ukisuka mtu akikaza sana nywele zako unasikia unavyo ngozi inakuwa inavuta. Kwa hiyo hiyo kwa mtoto sio nzuri, inakuwa ina stretch, inavuta ngozi sana. Kwa hiyo ni vema ukasuka nywele ambazo unaona zinasukika kwa style ambayo inafaa. Usilazimishie labda mtoto unaona nywele zake fupi sana ukazivuta, ni vema ukachana tu kwa muda huo, zikirefuka zikafikia hatua nzuri ukasuka zikiwa zinavutika vizuri, au la kama unaona fupi sana ukaongezea nywele nyingine za kushikizia pale ambazo zitakuzuia wewe kuvuta zile nywele zake fupi sana.
Kuna madhara gani ambayo mtoto anapata akiwa anasuka?
Madhara hasa yataendana na njia ya usukaji au vinavyotumika kwenye kumsuka. Kusuka tu peke yake haitakupa madhara yoyote. Sawa, kusema tu umemsuka mtoto kama nilivyokuambia utazingatia na umri na urefu wa nywele zake. Lakini kama umesuka umetumia labda mafuta ambayo yana kemikali kali, mtoto anaweza kaungua ngozi, si ndio? Umetumia mafuta labda na kemikali nyingi, inaweza ikaleta shida kwenye ngozi. Tunajua, sitaki kusema chochote kuhusu mafuta fulani yana shida, lakini vitu vingi tunazotumia, products nyingi tunazotumia za nywele ni kali sana. Ndio maana hata ukienda saluni unavaa gloves kusafisha wewe nywele, kuhandle nywele zako. Kwa hiyo nadhani unaelewa hapo, yale mafuta ni makali na ngozi ya mtoto ni changa, sio haijakomaa vizuri. Kwa hiyo pia kama unasuka tu kwa kutumia mafuta ambayo hayana chemical nyingi yoyote, hii petroleum jelly, sidhani kama kuna shida, lakini ukienda kutumia kemikali nyingine nyingi inaweza ikawa unaleta shida kwenye ngozi ya mtoto.
Tukirudi kwenye ile swala la umri, kama unavyogusia, hebu tusaidie wewe kama daktari, ni umri gani sahihi kiafya kwa mtoto kusukwa?
Mara nyingi tunasema miaka 3 kwenda mbele. Chini ya hapo, kama nilivyokuambia, nywele bado fupi, ngozi ambapo tayari nywele zimerefuka na zimekomaa na ngozi yake imeanza tayari kuimarika.
Haijalishi mtindo.
Haijalishi mtindo, lakini kama utamsuka mtoto chini ya miaka 3 ukatengeneza vile vimabutu ukaweka vibanio, haina changamoto kwa sababu hujavuta sana nywele zake. Kwa kifupi tu umezikusanya ukazizungusha pale au ukafunga na kile kimpira au kile kibanio, hiyo haina shida. Shida ni ile unasema kusuka umevuta nywele mpaka mtu ukiona unaona kama anakukonyeza, yani kichwa unanielewa?
Mzazi anatakiwa achukue tahadhari gani pale anapompeleka mtoto kusuka?
Vitu vikubwa ni vitu vitakavyotumika, mafuta au kemikali yote itakayotumika, mzazi lazima aangalie. Usiache mtoto wako hapa anasuka unaenda zako, ujue amepaka mafuta gani, ujue amepakwa nini. Hiyo sio sahihi, kwa sababu mwingine anaweza akawa anamletea madhara kwenye ngozi yake, akaja akapata mafungus au tunasema mba au akaungua ngozi, si ndio? Usafi kwenye kumsuka mtoto. Chanuo limetumika na watoto 6 nyuma au watu wazima 8 nyuma, halijasafishwa. Wewe unaenda pale mtoto wako anashikiwa chanuo lile lile anaanza kuchana. Ukirudi nyumbani mtoto ana mba kwenye kichwa chake, unaanza kuuliza zimetoka wapi. Pia ukiwepo wakati mtoto wako anasukwa, utaona anavovutwa. Ukiona anavutwa kupita kiasi, unalipa hela pale, unaruhusiwa kusema chochote. Hebu naomba upunguze nguvu unayotumia, kwa sababu lengo la kumsuka mtoto ni urembo tu, sio lazima sana. Ukiona imeshindikana, basi unabana nywele zake vizuri.
Ni kweli kwamba mtoto anayesukwa anakomazwa utosi?
Siwezi sema hivyo, siwezi kusema hicho kitu kwamba utosi unakomaa. Kikubwa ambacho nimekiongelea kama vile nilivyosema mara ya kwanza, tunaangalia ngozi ya mtoto na nywele zake, afya yake bado haijaimarika, kwa hiyo tusijaribu kusuka chini ya miaka 3. Na ile utosi unavyoona mtoto unavyofunga, ile ni mifupa ndani ndio inakutana kufunga, alafu hapo utosi unaacha kupiga, si ndio? Kwa hiyo usukaji hautaathiri mfupa kusogea kule ndani, sawa? Kwa hiyo sioni uhusiano huo. Japokuwa ukimsuka mtoto ambaye hapa hapajaacha kupiga kwenye utosi, naona pia mwenyewe utaona kabisa sio sahihi, kwa sababu pale ambapo unaona pako panadunda, maanake mifupa haijakutana. Kwa hiyo ubongo wake uko chini tu hapo. Ukifanya utani unaweza ukawa unagusa huko ndani, si ndio? Lakini utakuwa unagusa ngozi ndio inaenda kukandamiza kule ndani, ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ni vyema ukasubiri hapo juu pamefunga vizuri, na ndio maana umeona miaka ambayo nimekutajia 3, Kwenda juu unaweza kumsuka, 3 kushuka chini inabidi uangalie mara mbili mbili unataka kusuka nini. Lakini usije ukaforce mtoto wa miaka 2 asuke apendeze kama mtoto wa miaka 7 kisa uliona yule amempendeza. Utakuwa unajaribu kuharibu afya ya ngozi na nywele za mtoto wako huko saluni.
Una ushauri gani kwa hao watu wa saluni hasa hizi za kike sasa ambapo watoto wadogo ndo wanapelekwa, wewe kama daktari? Yaani utakuta mtoto kama unavyosema anapelekwa chini ya umri wa miaka 3 na ukikuta yani mpaka anasimama juu ya kiti ni anataka tu kumremba mtoto.
Sasa
Ushauri kidogo kwa hao watu kama utakuwa nao.
Ushauri tu ni kwamba nguvu itumike kidogo sana. Yaani kwenye kumnyoa mtoto nguvu yako inayotumika ni kidogo sana, ile mashine ipite juu juu. Hata kama unamnyoa kipara, kuna namna mashine wanageuzaga wananyoa, sio lazima ukwangue ngozi, kwa sababu mwisho wa siku tunaonaga wengine wananyolewa, akirudi nyumbani anaona kama amechanwa chanwa. Ile ni ngozi imekuwa imechanwa kutokana na kupitisha mashine kwa nguvu sana. Kwa ngozi iko very sensitive, inabidi tu upitishe mashine juu juu, na uzuri ni kwamba ile mashine ukipeleka mbele ukarudisha nyuma utaona nywele tu zinaondoka. Ni swala tu la kuwa mvumilivu, unapoforce ile ni haraka. Anataka kunyoa haraka, lete mtu mwingine. Kwa hiyo tumia muda vizuri, mnyoe mtoto kwa utaratibu mzuri, usitumie nguvu nyingi, alafu mambo yatakaa.